Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inawezekana ikawa wewe mpaka sasa hivi hujaihisi neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya wewe kuwa Muislamu. Imma ikiwa umezaliwa kwa baba na mama wote wakiwa ni Waislamu, au ulizaliwa katika mila za kikafiri, lakini Allah tabaraka wa taala akakupa neema ya kuingia katika Uislamu. Wakati wewe ni Muislamu, inawezekana ikawa bado hujajua ile thamani ya Uislamu wako, na hujajua wale waliokosa Uislamu wamekosa neema kiasi gani. Ndio maana inawezekana ikawa unaswali wewe au mimi, halafu tunayasema maneno mazito, ila hali ya kuwa hatujui thamani ya maneno haya. Lakini ukiona kivitendo utajua kwa nini tumetakiwa kila tukiswali kwenye kila rakaa tuyaseme maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika kitabu chake kila tukiwa tunaswali sisi tuwe tunasema ihdina as-sirata al-mustaqima. Ewe Mola mtukufu, tunakuomba tuongoze sisi katika njia iliyonyoka. Yani tuongoze kwa wale waliokuwa si Waislamu, kwanza waujue Uislamu, na tukisha kuwa Waislamu, ya Rabbi, ndani ya ule Uislamu tuongoze pahala palipokuwa pasawa, tusilete uzushi wala tusifanye ushirikina, tuongoze katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao wewe Allah subhanahu wa ta'ala umewaneemesha juu yao, watu unaowapenda. Ghairi almaghdubi alaihim, sio ya wale ambao wamekasirikiwa na Allah tabaraka wa taala, wala dhalin, wala wale waliopotea. Sasa haya maneno ya kuhusiana na hawa waliokasirikiwa, almaghdubi alaihim na hawa adhalin, huwezi kuelewa uzito wa maneno haya. Wewe unamuomba Allah usinipeleke kwa wale wala kwa wale, nipeleke kwa wale uliowaneemesha. Huwezi kuelewa uzito wake mpaka kuna baadhi ya vitu uviona. Sasa ukiona hivi vitu, wakati mwingine ndio utajua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa. Hebu tuchukue dakika zetu chache tusikize tu, alafu baadaye twende tukamwambia Allah alhamdulillah, ya Rabbi nakushukuru kwa neema ya Uislamu.
Rafiki yangu, ulikuja kumsaidia huyu. Huyu alikuja kutetea kwamba kuna utatu mtakatifu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu Roho na kuna Mungu Mwana.
Kweli kweli kweli, nakubaliana.
Kweli? Asante sana. Lakini hapa Mariamu alichokibeba tumboni ni Mungu Baba, ni Mungu Roho au ni Mungu Mwana?
Ni Mungu Mwana.
Asante sana. Aliyemtia Mariamu mimba ni nani?
Mariamu hakutiwa mimba. Yesu Kristo alizaliwa kutokana na neno ya Mungu.
Mungu yupi?
Mungu alitumia Angel Gabriel kuambia
Mungu yupi katika Baba, Mwana na Roho?
Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba, ambaye kwa sababu because of his humility, kwa sababu ya unyenyekevu wake aliamua kutoka kule juu mbinguni ashuke au akuwe kama bwana, kama binadamu ili
Sikiza huyu maelezo yake vizuri, ndio utafahamu kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ansema wala dhalin, wala hawa waliopotea. Waliopotea ni akina nani? Waona hii Qur'an katika tafsiri yasema hapa wa ghairi tariqi dhalina anil haqq, Allah usituelekeze katika njia ya watu ambao wamepotea hawajaiona haki. Alladhina, wale ambao lam yahtadu ilaihi, hawakupata uongofu wa kuielekea haki. Kwa nini? Litafritihim fi talabi alhaqi, kwa kule kuzembea kwao, kwa kule kufanya uzito kwao, kufanya ajizi kwao kwa kuitafuta haki, walihtidai ilaihi, na kuongoka kuifuata haki. Hawa ni nani hawa? Kan nasara, kama hawa manasara. Sasa hebu angalia maelezo anayoyatoa huyu, ndio utajua kwa nini hawa watu wamepotea.
atukomboe kutoka kwa dhambi zetu.
Huyo Baba.
Yeah, Mungu Baba.
Kwa hivyo akaacha ubaba akawa mwana.
Ni mtu mmoja tu bado
Ndo nauliza.
au akuwe kama bwana because of his humility, kwa sababu ya unyenyekevu wake aliamua kutoka kule juu mbinguni ashuke au akuwe kama bwana, kama binadamu ili atukomboe kutoka kwa dhambi zetu.
Huyo Baba.
Yeah, Mungu Baba.
Kwa hivyo akaacha ubaba akawa mwana.
Ni Ni mtu mmoja tu bado.
Ndo nauliza, alipoingia katika tumbo la Mariamu kwa imani yako, bado ni baba au amekuwa mwana?
Ni mwana. Lakini bado baba yuko bado kule juu mbinguni.
Kwa hivyo kunakuwa hakuna nani?
Bado baba yuko kule juu mbinguni. Ni mtu mmoja, ni kama sasa sasa wewe venye tumesimama hapa unaweza sikia njaa. Ni tumbo yako inakuambia wewe Ramadhan unasikia njaa. Lakini ni mtu mmoja tu, si ati tumbo yako ni kitu tofauti.
Kwani
Sasa basi huu tumbo la na unajua masala Mungu kajitoa huko aliko, kajileta duniani. Kajileta kajiweka kwenye tumbo la binadamu, kiumbe chake alichomuumba mwenyewe. Kajileta. Halafu baadaye kazaliwa, katahiriwa, sijui kafanywa nini Mungu. Haya, mfano huu unafungamana vipi na mimi mtu tumbo langu likiwa ninahisi njaa? Ndo vipi yani? Ndio ukiambiwa hawa watu wamepotea, lazima uelewe kwamba hawa watu wamepotea kivipi. Mungu huyo huyo katoka huko kawa huko. Na halafu nyinyi wa Kristo unatakiwa mtulize akili. Kama Yesu ni Mungu kwa staili kama hizo, Adamu atakuwa vipi? Maana Adamu alikuwa hana baba wala mama. Adamu tumwiteje yani? Adam hana baba wala mama, tumwiteje? Ikiwa Yesu ni kuwa hana baba tu, kazaliwa bila baba tu, ndo mzozo wote huu. Yesu mwana Mungu, Yesu Mungu, Mungu mtu, Mungu kajitia hivi. Ya akhi, slimuni ya akhi. Wakristo silimuni. Sikizeni haya manyago hapa, ndio mtajua hapa ni kiasi gani nyinyi mnapotezwa. Silimuni. Msipo silimu mtakwenda motoni. Hakuna hivi wala vile.
inaweza kuwa mtu bila hiyo tumbo?
Ndio najaribu kusema ni mtu mmoja lakini yako mara ngapi? Mara tatu.
Sasa swali ni hivi, maana hata tukizungumza mpaka kesho, Yesu mwenyewe kuna vile amejiita.
Kweli. Kweli.
Yohana 8:40. Tuanze hapo. Fungua 8:40 Yohana. Alafu mzee wangu umeshindwa kutuambia aliyemtia Mariamu mimba ni nani? Maana ukimuuliza Mariamu mimba ni ya nani, atakiwa atupatie majibu.
Hata unaelewa. Hii ni Roho Mtakatifu. Unanizungusha tu unipeleke Pumwani huko.
Yohana 8:40.
Yohana 8:40.
Lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Sawa.
Kweli.
Mnatafuta kuniua mimi?
Kuniua mimi, endelea, endelea.
Mtu.
Kuniua mimi mtu.
Lakini sasa watafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Haya. Hebu subiri. Lakini sasa mnatafuta
Mnatafuta kuniua mimi mtu.
nani anaongea?
Ni Yesu anaongea.
Anajiita nani?
Anajiita mtu.
Haya, nikakuuliza jana, kuna andiko lolote Yesu akasema mimi Mungu?
Kweli. Hakuna andiko amesema yeye ni Mungu, lakini
Kwa hivyo umefanya research usiku ukakosa.
nimekosa, lakini nimekupatia kwanza.
Asante. So, tulia, tulia, tulia.
Kunayo.
Tulia, ha?
Case dismiss. Mungu ametoka aliko, amekuja duniani kuwakomboa wanadamu, kufa kwa ajili yao ili aondoke na dhambi zao. Sawa, huyu Mungu. Hivi Mungu linashindwa kumtoka tamko hata siku moja? Mi Mungu wenu mmekuja kwa ajili hiyo, hata siku moja. Iwe siku zote akisema asema mimi ni mtu. Ya akhi, tafakkaru ya ibadallah. Wewe Muislamu, haya mazungumzo yasikize, kisha usiyasikize kwa wepesi wepesi. Wewe kwa Muislamu, nenda kaketi, kapige sijida raka mbili, mwaga na machozi, mwambie Allah alhamdulillah. Ya Rabbi, mimi nimezaliwa baba na mama Muislamu. Watu ndo wanaitakidi itikadi hizi huko, wamepotea kiasi hichi. Na wewe uliopewa taufiki ukasilimu, ukayagundua haya maajabu ajabu ukasilimu. Tumshukuruni sana Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watu wamepotea. Salala. Haya.
Kunayo.
Acha huyo akusaidie, sikukatizi. Tupe andiko.
Kuna mahali Yesu anasema ngoja.
Tupe andiko. Tupe andiko. Shika. Shika.
Hapana.
Ha?
Hajasema na ndio maana
Anasema ya Biblia weka huko. Hiyo ni yenu sasa kujijazia, ndio mnamsemea Yesu. Yesu hajasema.
lakini
Na Yesu anasema, maandiko yanasema usiongeze katika maneno ya Mungu.
sijaongeza.
Sasa wewe unataka kuongeza saa hizi.
Sijaongeza.
Unataka nini?
John 10:30 imesema vizuri sana, I and God are one.
Sawa, kwa hivyo huwezi kutofautisha.
Hawezi kutofautisha. Yeye na Mungu ni
Asante. 27:45 Mathayo.
Hiyo ukiwa muongo usijisahau. Sikiza hapa hiyo hoja.
John 10:30 imesema vizuri sana, I and God are one.
Sawa, kwa hivyo huwezi kutofautisha.
Hawezi kutofautisha. Yeye na Mungu ni
Asante. 27:45 Mathayo. Alafu nainjika swali. Sasa mnasherehekea kufa kwa nani?
Tunasherehekea kufa kwa Yesu Kristo.
Sio Baba Mungu.
Yeye ni Mungu in
Asubiri kidogo.
Ni Matthew.
27:45. 45.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote
Hiyo ni jana eh?
Kweli. Yes, yeah, hiyo ni jana.
Hii ilikuwa ni jana eh?
hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha?
Asante. Hapa kuna mtu anasema pale msalabani, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu.
Mbona umeniacha?
Nani anaitana?
Yesu ndo anaitana.
Anamuita nani?
Anamuita Mungu.
Mungu yupi?
Mungu Baba, mbona umeniacha?
Wakati Yesu yuko msalabani, Mungu Baba yuko wapi?
Mungu Baba ako na yeye, ako na yeye, yeye bado ni Mungu, ako na yeye hapa duniani.
Wapi? Wapi? Lakini Yesu anasema umenifanya nini?
Mbona umeniacha?
Kwa hivyo Baba alimwacha nani?
Baba alimwacha mwana.
Kumbe kuna baba na nani?
Yeye ni kitu moja. Mwana na baba ni kitu moja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hapo ndio tuelewa.
Eti Mkristo anamwambia shekhe, hapo ndio hatuelewani, tutaelewana vipi? Hebu niambie wewe, tutaelewana vipi? Eti hapo ndio hatuelewani.
Mbona umeniacha?
Kwa hivyo Baba alimwacha nani?
Baba alimwacha mwana.
Kumbe kuna baba na nani?
Yeye ni kitu moja. Mwana na baba ni kitu moja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hapo ndio tuelewa.
Maandiko
Eti hapo ndio hatuelewani, tutaelewana vipi?
kuna mwenye anaitana na ana complain, mbona umefanya nini?
Kweli. Mbona umeniacha?
Nani alimwacha mwenzake?
Anasema Mungu Baba amemwacha Mungu Mwana.
Nani anasema ameachwa?
Yesu Kristo ndo anasema ameachwa.
Asante. Na Yesu alisema yeye ni nani?
Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu na yeye bado ni Mungu.
8:40 tumesoma, rudia tena. Lakini sasa mnatafuta kunifanya nini?
Sasa hiyo tushasoma, tusome Revelation.
Sawa. Revelation, Yesu hayuko hapa, ameshaondoka.
Lakini
Subiri kidogo, tunaongea na maandiko ambayo tuna discuss maandiko ambayo Yesu alikuwepo hapa duniani akanukuliwa akizungumza na akifundisha.
Kweli.
Yesu akajiita nani?
Alijiita mtu.
Lakini huyu mtu ana complain, anasema ameachwa na nani?
Anasema ameachwa na Baba.
Sio Baba.
Ameachwa na Mungu, anasema ameachwa na Mungu.
Kumbe kuna mtu aliachwa na nani? Huyo Mungu anaitwa nani?
Ni Mungu, bado ni Mungu, ni Mungu ama
Jina lake nani? Jina ni Mungu ni sifa, hata Jehova Wanyonyi ni Mungu.
Yawe kwa wale Jews walikuwa wanaita Mungu Yawe.
Asante.
Yes.
Na huyu aliachwa msalabani anaitwa nani?
Anaitwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni Yahwe.
Yesu ni Yawe, ndiyo Yesu ni Yawe.
Kwa hivyo alijiacha.
Allah almusta'an.
Yes.
Na huyu aliachwa msalabani anaitwa nani?
Anaitwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu ni Yahwe.
Yesu ni Yawe, ndiyo Yesu ni Yawe.
Kwa hivyo alijiacha.
نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام. يلا.